Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kwa upande wa mtihani wa kidato cha pili, uandikishaji wa watahiniwa kidato cha pili ulifanyika katika skuli 277. Kati ya skuli hizo, skuli 213 ni za serikali na skuli 64 ni skuli za binafsi. Kuna ongezeko la skuli 14 sawa na asilimia 5 ikilinganishwa na skuli 272 za kidato cha pili zilizofanya mtihani kwa mwaka 2018. Jumla ya watahiniwa 38,473 walioandikishwa kufanya mtihani huo, kati yao wanawake ni 18,502 wakiwa ni sawa na asilimia 53.7 na wanaume ni 15,971 sawa na asilimia 46.3. Idadi hii ni pungufu kwa watahiniwa 668 sawa na asilimia 4.2 ikilinganishwa na watahiniwa 34,846 walioandikishwa mwaka 2018. Matokeo: jumla ya watahiniwa 24,946 sawa na asilimia 76.8 kati ya 32,476 waliofanya mtihani huu wamefaulu kwa madaraja ya A, B+, B, C na D, na watahiniwa 5,600 sawa na asilimia 17.2 hawakufaulu. Ufaulu huu umepanda kwa asilimia 3.5 ikilinganishwa na ufaulu wa asilimia 73.3 kwa mwaka 2018, ambapo idadi ya watahiniwa waliopata daraja A, B+, B na C umeongezeka ikilinganishwa na mwaka 2018. Kwa upande wa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kitaifa, matokeo yanaonyesha kuwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kitaifa kwa madarasa yote ya mitihani iliyofanywa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa darasa la 4 ni mwanafunzi Zainab Hussein Kurwa kutoka skuli ya Upendo. Kwa upande wa darasa la 6 ni mwanafunzi Umm Kulthum Juma Ali kutoka skuli ya Miti Ulaya, na kwa upande wa kidato cha pili ni mwanafunzi Amina Hassan Khatib kutoka skuli ya sekondari ya Lumumba. Skuli zilizofanya vizuri zaidi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.